Mji wa Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Kilomita 1 kutoka mji huu tunawasili katika kijiji cha Mutunguruni. Kwa umbali utaona miti kadhaa, lakini ukitazama kwa makini utaona kuwa kuna mti mmoja ulio na urefu kuliko miti yote eneo hili. Ni mti wa Mutunguru ambao kulingana na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi una urefu wa mita 84 na ambao unadaiwa kuwa mti mrefu humu nchini. Mti huu ulioko kwenye boma la Lawrence Mugambi aliachiwa na babake Bumba Mugambi, tunaelezewa kwamba umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 200.
Ukari ou.
Nilipata hapa nilipozaliwa na hata babangu alipata hapa, hata mababu zangu walipata hapa.
Ukari ou.
Mzee Bumba mwenye umri wa miaka 85 anatuelezea jinsi walivyoelezewa na mababu zao kuhusiana na mti huu.
Cucu matwiraga bandu ni antu metagwa Makoroboi.
Mababu zetu walitueleza kwamba kuna watu walikuwa wakiitwa Makofoi na walikuwa wametoka Meru, wakapanda mmoja pale, mwingine pale.
Mti huu ambao hauwezi katwa kwa kuwa una umuhimu, kwani ulikuwa unatolewa kafara zamani za kale, unaweza kuona ukiwa umbali wa kilomita 40 na ulikuwa ukitumiwa na wazee wa kale katika kujua njia.
Sababu nikiwa somewhere Nkobo, I can see the tree, the peak of it. Downwards, the Kajoke lower side, unaiona. Although these signs, towards Embu, there are no slopes which you can see it direct. Yeah.
Katika bara Afrika mti mrefu unatambulika kama Kapok ulioko nchini Zambia na una urefu wa mita 70, huku mti mrefu ulimwenguni ulioko nchini Marekani ukiwa na urefu wa mita 112. Swali likiwa je, mti wa Mutunguru ndio mrefu barani Afrika? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.